Na pia kwa hichi ambacho nitakachokisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna kakaangu au Mheshimiwa Saleh ACT Wazalendo, yeye alikuwa anasema kuna watu ambao walikuwemo katika daftari kabla ya 2020, lakini mara hii inaonekana kwamba wamekwenda vituoni na baadaye wakawa hawajapata hiyo fursa. Kwa sababu tume ni ile ile na ina daftari la kudumu la wapiga kura, sasa zile taarifa zote sisi ndani huwa tunakuwa tunazo, na mambo kama hayo tunajaribu kuyafanyia kazi, na kwa mnasaba ule ule tu kwa kuona kwamba tunachokitafuta ndicho ambacho tunachotarajia kukipata. Sasa katika wilaya ya Micheweni ambao walikuwemo katika daftari lililopita, hivi sasa wamerudi tena, walikuwa watu 365. Hizi taarifa kwamba tunazo sasa, tunasema kwamba walikuwemo before, hawaku update taarifa zao, sasa wamerudi tena ni watu 365. Lakini kuna watu ambao tunaweza kusema tulikuwa tuna mashaka tu kwamba aidha walikuwa hawana ZANID au hawakuwa na sababu ya kuona kwamba waandikishe katika daftari hili, walikuwa 1344 katika wilaya ya Micheweni. Lakini watu actually ambao walikuwa ndo walengo wakuu katika wilaya ya Micheweni walikuwa 919 ndio ambao walijitokeza kuja kwa, ambao hawa walikuwa na umri kati ya miaka 18 mpaka 22. Sasa kama kuna mwananchi ambaye amekosa kuweza kuupdate nyakati zilizopita, basi fursa ile ilitolewa, na kama amekuja basi anaweza kuhakikishwa taarifa zao. Lakini si wilaya hiyo tu, wilaya mwisho naomba nimetaja wilaya Micheweni, naomba nitaje na wilaya Mjini. Wilaya Mjini ambao walirudi katika daftari ni watu 709. Lakini watu ambao kwa namna moja au namna nyingine walikosa nyakati zile na walikuwa na haki ya kuandikishwa wakati ule, lakini hawakuja katika vituo vya kuandikishwa, walikuwa ni 4459. Hawa aidha walikuwa hawana ZANID au hawakupenda kuupdate taarifa zao kuingia katika daftari kwa nyakati zile, umri ulikuwa unaruhusu lakini hawajaja, hao walikuwa katika namba hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba wote tuliwafikia kwa kila ambaye alikuja katika kituo. Lakini jambo kubwa ambalo tulikuwa tunawanasihi au tunawazungumza na wanasiasa, tunapozungumza nao tunaambia wahakikishe mwananchi yoyote atumie namba nyota 152 nyota 00 kujijua kwamba yumo au hayumo. Wakati tunaenda katika zoezi ikawa kuna mashaka kidogo katika ule mfumo, kulikuwa kuna hatua tatu. Mtu anakwenda kuangalia katika sehemu ya kuangalia kitambulisho chake, tukahisi labda pengine inaleta tatizo katika mtu kuweza kutambua, tukaiondosha katikati ya zoezi ili kuleta ufasaha wa taarifa zetu, kila mwananchi ambaye ana haki aweze kujiangalia, na kama hayumo katika mfumo maana yake aende katika kituo cha kuandikisha na aweze kuandikishwa. Kwa hiyo hii elimu tunaendelea kuitoa, na nyinyi vyama vya siasa tusaidieni katika kuweza kuwasaidia wananchi. Jambo la kwanza, simu yako ya mkononi itakusaidia kujua kwamba nastahiki kwenda kwenye kituo au sistahiki kwenda katika kituo. Hapo tume imekuwa katika level ya uwazi zaidi katika kurahisisha hili jukumu la uandikishaji. Lakini swala la uangalizi wa vyama vya siasa hili halikutolewa na tume hii, toka tume iliyopita ilipaswa au ilikuwa inatekeleza hili, kutokuwapa fursa ya kuangalia kama ni chama cha siasa, kwa sababu sheria imewakataa moja kwa moja kifungu 100(1), ambapo moja kwa moja tume inaweza kwa mujibu wa masharti ya sheria yanayohusiana na ofisi za tume ya uchaguzi kualika taasisi za ndani zilizosajiliwa katika swala la uangalizi wa kimataifa na wa ndani na wa kimataifa kwa madhumuni ya kuangalia. Lakini vyama vya siasa wao wana fursa moja adhimu sana, kuweka wakala kila kituo cha uandikishaji au kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo anapokuwa kama ni wakala, maana yake anaweza kukosoa na anaweza kuhoji jambo, baadaye akaelekezwa, na asiporidhika basi kuna fomu maalumu ya kujaza kucomplain lile tukio. Lakini mwangalizi hana hiyo fursa. Kwa hiyo utajikuta kwamba chama unashiriki moja kwa moja ukikompea na hizi NGOs ambao wao wanaangalia baadaye wanakuja kuwasilisha ripoti. Wewe kama limetokea pale pale unaweza kwa mujibu wa sheria ukafuata taratibu ili kuweza kulipatia ufumbuzi wake kabla ya athari kubwa kuweza kutokea. Na Licha ya haya yote ambayo tunafanya, bado tumekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja katika vyama vya siasa. Kila chama kinaleta, tunasema kwamba bana, mimi sisi mzungumzaji wetu ni huyu, na tunazungumza nao. Linapotokea tatizo ambalo labda wakala hakuliwasilisha au tume haijafika kwa nyakati zile, basi hutupigia simu moja kwa moja. Na hili angekuwepo ambaye alikasimama madaraka katika chama cha ACT ni alikuwa nani, Muhene, na chama cha CCM alikuwa Muhina, na vyama vingine vingine. Ilikuwa hawa moja kwa moja wanawasiliana na mkurugenzi kwa jambo lolote ambalo pengine linahitaji ufafanuzi wa moja kwa moja, na tumekuwa tukijitahidi kuzungumza na kuelekezana yale mambo kwa mujibu wa sheria. Kuhusiana na swala la fomu, watu labda pengine kutokupatiwa katika vituo, tume tukirudi ndani baadaye hukaa na sisi wenyewe hufanyia na tathmini watendaji, baadaye wasilisha kwa tume yenyewe ili kufanya maamuzi ya kurahisisha ili zoezi lisiwe gumu. Sasa kama kuna tatizo la fomu, tume sasa ime-upload fomu yake katika mtandao wake www.zec.go.tz. Kwa maana mwananchi sasa instead kama hajapewa katika kile kituo, anaweza kuipakua ile fomu akaprinti, baadaye kenda katika ofisi ya wilaya. Hii yote tunaweka wazi kwa ajili ya kurahisisha kuondosha mkwamo katika haya mazoezi na kufanikiwa kuandikisha watu kwa namna moja au namna nyingine. Na hizi fomu za 2KK hivi sasa zipo, lakini fomu za masahihisho pia nazo zipo, na fomu nyingine kama tatu. Ukiingia katika website yetu inakuruhusu sasa kuweza kudownload, baadaye ukaweza kuzitumia ili kuondosha urasimu huu ambao tunaosema. Lakini swala la mfumo, labda baadhi ya watu tunaambiwa kwamba hawakusoma vidole, na sisi tumeshuhudia baadhi yao hawakusoma vidole, lakini lile halikuwa tena ni tatizo kwetu, lilikuwa ni jambo ambalo tulilitarajia litatokea kwa sababu ya maumbile ya wanadamu katika maumbile yetu, lakini pia na utendaji kazi zetu. Kuna wengine hizi alama zinakuwa zinafutika, na kama zinafutika tuliweka solution kabisa. Yoyote ambaye atakayekuja pale, kuna hizi traditionalist ambazo zilifanyika katika vituo ndimu sijui na kadhalika, zote hizi kama mtu amekosa ile kupata fursa ya kuandikishwa, basi mtendaji wa IT alikuwa amepewa access ya kuweza kumsaini yule mtu katika kile kituo ili kuondosha, kwa sababu tumetarajia kwamba hawa watu lazima tukutane nao, si hao tu, mwingine hana mkono kabisa, tulitarajia kwamba tutakutana naye katika kituo. Kwa hiyo tulisema huyu tunamsaidia vipi? Ina maana tuweke mlango maalum wa kuweza kumsaidia huyu mtu apate fursa ya kuandikishwa ikiwa ana haki ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Swala la kutokusoma Zan ID, Mheshimiwa Mwenyekiti amelitolea maelezo, lakini si jambo geni na halikuwa tatizo kwetu. Kwa sababu ya mifumo, sisi tunatumia stand alone system, kwa maana kwamba tunapofika pale kituoni taarifa zote zinakuwemo katika kile kishikwambi. Kama tunataka kuupdate kwamba mtu kapata Zan ID jana au juzi, kama yani kwa mfano jana yake anakuja kituoni taarifa hazijasoma, mpaka turudi sisi jioni tu upload zile taarifa tuziingizie kile kifaa ili kwenda nalo katika. Tuliepuka swala moja, kama tungekubali kutumia mtandao moja kwa moja, ili tatizo lingekuwa kubwa sana, kwa sababu kama tunavyojua hatujawa na mtandao labda imara wa kujiridhisha sasa kwamba kokote nitapopita, nikipita Makangale, nikipita sijui Matemu, nitakutana na mfumo unaweza kupokea taarifa na ukaweza kufanya update za moja kwa moja ili tuendelee na zoezi. Tukaona hiyo delay iondoke, tuifanye mfumo wetu ni standalone. Lakini pia sasa tukirudi jioni, kama mtu kakosa kitambulisho chake kikichukua muda ambao kwetu sisi hatujazi upload zile data, tukirudi tunazi upload, siku ya pili anakuja na anaweza kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo nalo sisi hatuliti changamoto wala sio tatizo, kwa sababu nalo pia tulitarajia, kwa sababu ya wengine wanasubiri mpaka dakika za mwisho. Huu ni utamaduni wetu wa Afrika kwa ujumla wake, niseme hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yalikuwa kwa upande wa kakaangu Mheshimiwa Saleh Juma, lakini ilikuwa kuna swala la Mheshimiwa Mohamed Kombo wa CUF. Tunashukuru, pongezi tumezipokea na tutaendelea kujitahidi kufanya vizuri katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini uwepo wa tatizo la mfumo wa uandikishaji nadhani nimeeleza. Tunasema kwamba mara hii au mara hizi ambazo tunazokwenda, mfumo wa uandikishaji kwetu sisi si tatizo na si changamoto pasa, kwa maana tumejaribu kupunguza yale magumu yote. Utakumbuka katika nyakati za nyuma ilikuwa tukifika tunakuja na box kubwa, tunachukua picha yako, tunachukua vidole vyako, tunachukua kila kitu. Hivi sasa tumeondoka. Sasa tumekuja katika mfumo wa utambuzi tu ambao Kama dakika 2 tu, basi hiyo operation inaweza kukamilika kuandikisha mtu mmoja instead ya huko nyuma ambapo tumetoka. Kwa hiyo tunasema tumepata solution ambalo ni zuri na ni rahisi katika kutekeleza majukumu yetu. Katika